Okay, kwa majina nafahamika Heart of the Lion, in short wananiita Heart. Jambo la kwanza nataka nishukuru David Wainaina Njoroge. Hao ni mafano wangu kutoka United States of America. Nasema ni asante kwa ile kitu ulifanya, Mungu awabariki. Yeye ni friend to Gachagua.
Alifanya kitu gani? Alifanya kitu
So nataka niseme hivi, hiyo ni mambo yangu na yeye.
Wewe ni mkali.
Nataka niseme hivi, ile kitu ambayo iko hapa hivi, na ninashangaa sana watu wakikuja kusimama hapa kumkejeli Mheshimiwa Sakaja. Sakaja ukimwangalia, Sakaja ndio huyu alilete group inajiita Green Army. Green Army saa hii wameandikwa permanent. Hao ni majenzi. Saa hii wako kazi, wameandikwa permanent, wanapata mshahara yao kila mwisho wa mwezi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mtu mwenye anafanya maendeleo huyo ndo anabaki ananyeshewa, wanamnyeshea maneno, wanamnyeshea matusi. Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, mimi nimesikia ati kuna grupu ingine ati inajipanga ati sasa ndo wakuje sijui watoe Ruto sijui watoe Sakaja. Wacha niwaambie hii grupu ya marebellion, hawa ni marebellion, ni marebellion. Ukiangalia mtu kama Sifuna, huyo ni rebellion, anaenda against Raila Amolo Odinga. Na Raila Amolo Odinga mwenyewe alisema aje, haezi kuwa ati yeye ako na Ruto na wewe unakuja kuanza kutukana Ruto na unasema wewe ni ODM member. You are not a ODM member. Hawa wote unawaona ni marebellion. Ukiangalia mtu kama Sifuna amesaidia nini wana Nairobi kama sio kwa television na kwa redio? Ukiangalia mwingine ambaye ni mbunge hapa Embakasi East ako na public school ngapi hapa na hapa Embakasi East? Mnakuja kutuambia nini? Muache kuja kutupaka mafuta. Tutaongea ukweli. Kama mtu afanyi kazi, afanyi kazi. Kama ameshindwa kufanya kazi kwa eneo bunge lake, je, ataweza wana Nairobi? Bwana, kama umeshindwa kwa ile kidogo, je, kikubwa utaweza? Tuache kudanganyana ndugu yangu, tuache kupakana mafuta, tuache kusifu mtu na mnamuona mtu anawakandamiza. Badala muishi maisha ya kujivunia, mnaishi maisha ya kuvumilia, na mnakuja kusema tusifu mtu. I will never sifu mtu mwenye asaidii watu. Kwa hivyo ile kitu yenye iko, tuambiane ukweli, hawa ni marebellion. Hata mimi nasema watoke ODM, maana wamekuwa mzigo. Punda amechoka, wamekuwa mzigo kabisa, watoke ndani ya ODM waende. Sifuna toka, hata tokeni yote. Unakuja unaangalia mwingine hapa Caleb Amisi, ati yeye anakuja kwenda kuaddress nini Wajackoyah ati kwa media. Wacha nikwambia, uwezi bana, hauwezi. Kuna wale watu wamesoma na wako na madegree, wewe uko na nini? Ati kwa sababu umepatiwa deputy tu, hiyo hata ubunge hujui kama utarudi. Kwa hivyo mi nataka niseme hivi, kuna viongozi ambaye hawana agenda. Agenda yao ni ile waitane pamoja, waende kwanza kurebel. Mimi nasema sasa hivi Wakenya wamefunguka macho, na mimi nasema Sakaja, kaa ngumu, kaa ngumu, kaa ngumu hapo. Mimi najua unarudi tamtu na unarudi, hakuna mwenye atakutoa. Hawa wanapiga tu vipindi, hawa ni wenye kama wameshindwa eneo bunge zao, je, wataweza Nairobi? Hawataweza. Hao ni masangwenye wanataka wakulie tu wana Nairobi wakiwamaliza. Mnakuja kutuambia nini? Kwa hivyo mimi ninajua ni kiongozi ambaye amesaidia kina mama sahi, wamama hapa Nairobi, wamama sahi wenye walikuwa na mzigo wa chakula ya watoto sahi hawalipi lunch. Ukiangalia Sakaja amewatolea 45 bob. Unaona? Saa hii hao wanalipa tu shilingi 5. Hao wenye wanataka kuingia wameshawaambia chenye watawafanyia. Kama hao ndio wanataka kuja kuiba.
Order, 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 order.
Mashini ya chapo bwana.
Eh? Wanataka kuja kuibia watu hapa hivi. Mimi nasema hivi, hiyo grupu sijui ya Sifuna, sijui grupu ya sijui ya Caleb Amisi, sijui grupu ya nani, hao wote ni watapeli na ni waizi na hawana mwelekeo, na wachunguze mpaka eneo bunge zao kwanza. Angalia mahali wanatoka ndio ukuje tuambie. Nikimalizia nataka niseme hivi.
Yes.
Mheshimiwa Rais Ruto, wewe ni kiongozi ambaye tumekuona hivi majuzi umepatia vijana wetu wa Harambee Stars motivation. Tunaona umewapatia kila mtu milioni 1 na tena umewaongezea. Mimi nikikumbuka enzi ya Moi, Moi alikuwa anapatiana 250. Tukakuja enzi ya Uhuru Kenyatta, alikuwa anapeana milioni 2 kwa timu mzima, lakini Ruto yeye amepeana 42 million. Hiyo ni raundi ya kwanza, na bado Ruto amesaidia.
Kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, viongozi ambaye wanataka kuja kufufua vipawa, wanataka kutoa watu chini, hao ndo mnaanza kuwatukana. Sasa nyinyi mmekuwa sijui kama nini wa Kenya. Ndio kwa maana nasema hii ujinga muache. Itatoka kwa akili lini? Itatoka kwa akili lini? Ujinga muache. Itatoka kwa akili lini? Kiongozi mwenye anakuja kufanya maendeleo, affordable house, ndio hizi nyumba vijana wanapata kazi, hiyo ni employment.
Kama
Ukiangalia barabara amefufua, hiyo ni employment. Vijana wangapi wameandikwa? Huku mnataka mdanganywe, mkishadanganywa ndio mnafurahia. Bwana, twende kwa ukweli. Ruto anafanya kazi na Ruto ako na moyo wa Kenya na Ruto amekuja kubadilisha maisha ya Wakenya.
Kweli kabisa.
Wacha kuweka.